Umewakwepa kabisa BASATA, serikali kwa ujumla, yaani kwamba umesarenda bana, sasa hivi sizungumzi na yale mambo.
Kuna utaratibu mmoja mimi huwa ninao, labda watu hawajui. Ukisikiliza wimbo huu haipo sawa, kuna baadhi ya nyimbo zangu ambazo huwa nishazifanyaga hivyo. Hata wewe mwenyewe umesema huyu ndio Nay ambaye tunamfahamu, huyu ndio Nay ambaye watu walimpokea. Hizi ni design ya nyimbo mbili tofauti. Umeelewa? Kuna ngoma ambazo huwa nazungumza zaidi kuhusu harakati za viongozi, nchi inavyoenda, watu wanahitaji kusikia nini, wanataka nini, na nyimbo ambazo zinazungumzia mastaa na vitu vingine vya mtaani hivyo. Hii ndio design hii. Ndio maana nikizungumzia design ya wimbo Ipo Sawa, unaweza ukasikia Shika Adabu Yako. Umeelewa? Itafahamika. Nasema nao. Lakini mziki unaozungumzia wewe ni Wapo. Umeelewa? Salamu zao. So labda watu wasubiri dude la design hiyo. Umeelewa? Time ikifika wakimiss nitawapa ili twende tukakae namba moja kama ambavyo ilivyo kwenye Ipo Sawa.
Okay.
Yeah.
Roma tulimpoteza kwenye muziki wa namna hiyo. Yaani kwamba si kwamba tulimpoteza kwamba amepotea, hayupo tena ule muziki ambao kama ambao ulikuwa unafanya wewe. Ni baadhi ya wasanii wachache ambao wanafanya muziki wa kiharakati, wa kukosoa direct moja kwa moja kwamba mnataja majina wa viongozi, serikali kama vitu haviendi sawa. Unadhani mmenyamazishwa ama ni nini kimetokea?
Sidhani kama kuna watu wana harakati ya kunyamazisha watu wasiongee. Na kama wapo kama inavyosemekana, sio sahihi, kwa sababu hii ni nchi yenye demokrasia. Tuna uhuru wa kuzungumza kwa nia nzuri ya kujenga. Mimi kwangu still siwezi kuacha kuongea, ijapokuwa family kidogo haitaki kusikia hivyo vitu, but watu wangu wanahitaji kusikia nazungumza nini. Siamini katika watu kufumbwa mdomo, but labda watu wameingia uoga. Umeelewa? Pia adui wa maisha ya mtu ni uoga. Umeelewa? Ukifuatilia hata hotuba za Mwalimu, hivi ni vitu ambavyo alikuwa anavizungumza sana. Na watu hawataki kuwa waoga. Labda tuone kabisa sasa hili mbona ni swala ambalo halistahili kuzungumzwa. Yaani watu hawataki watu waongee for well kabisa kwamba tutaki muongee hapo. Sasa watu sema okay, wenyewe wamesema hatutaki tuongee, acha tufanye vitu vingine. But kwangu mimi siamini katika hilo. Hata Roma pia maybe na imani kabisa ana target zake. Yeah. Siku moja tutasikia kitu kutoka kwake.
Unadhani kwa nini kuna interview ya namna hiyo kwamba kuna tabaka la watu ambao kwako unasema ni wengi ambao wanahitaji muziki wa namna hiyo, lakini kuna tabaka ambalo unaweza kusema labda ni watu fulani ambao hawataki huo muziki huo. Unadhani kwa nini watu wanahitaji hilo sana na mpaka linafikia uamuzi wa kupush kufanya hilo? Yaani kuna kitu gani ambacho kiko sawa huko ambacho watu wanataka wewe ukizungumze, na kwa nini watu wanapush ufanye hivyo?
Na nadhani watu wanaamini sana katika mimi. Yaani nimekuja ninajikuta na kuwa na mtihani mkubwa sana. Hata kipindi hiki haswa nikifanya hata muziki mwingine wa mabounce club bang na nini. Watu wanaamini sana katika mimi. Yaani mimi nina mashabiki ambao walishaingiaga imani ya kuamini zaidi katika mimi kuliko msanii mwingine yoyote yule. Ndio maana unaona kipindi chote mimi tutakuwa kuna listi ndefu sana ya wasanii sana kwenye show. Utakuta wasanii hata 16, 20. Lakini nikipanda stage shughuli huwa inaisha. Yaani nikipanda stage unajua unaona kabisa kwamba hapa amevurugika, maybe hawa watu walikuwa wanamsubiri Nay wa Mitego. Watu wa mtaani wananiamini sana, wanaamini sana katika mimi. Ndio maana wanaonaga mimi natakiwa kuzungumza, sio mtu mwingine. Labda ni ile imani ambayo niliwajengea tangu nikianza muziki wangu kwamba mimi ni mtu wa kuzungumza. Umeelewa? Mimi sihofii, ila ni mtu huru ambaye napenda kunyoosha vitu. Ndio maana watu wanaamini katika hivyo, na wanakuwa wananipush kwamba yani kuna wakati najikuta kwamba hata Nikitoa ngoma fulani lakini watu wanasema no, kuna kitu tunataka kusikia. Niliwaanza kuwaaminisha mwenyewe, so wamekuwa na imani hiyo kwa muda mrefu sana, na nadhani hawajawahi kuacha kuamini katika mimi.
Okay.
Yeah.
Uliwahi kufikiria siasa kwenye maisha yako?
Sipendi siasa. Niseme tu labda kwa mara ya kwanza nimekuwa ni mtu ambao this time nipo kwenye kipindi kigumu sana cha kushawishiwa sana na wanasiasa, kuingia kwenye siasa, kugombea sijui ubunge sijui nini hivyo vitu. Yaani nimekuwa kwenye mtihani mkubwa sana hasa kwa kipindi hiki hapa cha miezi miwili mitatu hii. But kiukweli kabisa mi sipendi siasa kwa sababu nahisi labda kwenye siasa kunaweza kukaniumiza, because mi ni mtu free sana, mi mtu huru sana, afu sipendi uongo. Siasa ina uongo mwingi sana. Umeona? Naona kabisa kuna wananchi ambao maybe nitaenda kuwatumikia, nitaenda kuwakosea. Sitaki kuwakosea, na nikitaka kuwanyoshea kila kitu kiende sawa, maybe huku nako kunaweza kusiwe sawa. Umenielewa? Sipendi siasa, siamini siasa kwa sababu ina longolongo nyingi, ina uongo mwingi, na mimi ni vitu ambavyo sivipendi.
Okay.
Yeah.
Okay. Ukisikia mtu anakuambia Magufuli, unaweza kumuelezaje ni Magufuli
Rais wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeah.
wa namna gani?
Tuna rais mmoja. Kila mtu anaona nchi inaendaje. So kila mtu ana majibu ya kwamba ni rais wa design gani. Yaani yoyote usiponiuliza, hata mimi nisipojibu hilo swali, yeyote anaweza kuzungumza.
Nimezungumza kwa sababu kipindi kile ulikuwa upande ule kule na ulipambana sana kule. Labda kwa mtazamo wako tu, hatuzungumzii siasa tu, kiutanzania, Magufuli unaonaje mambo anayofanya na nini kila kitu, kwa sababu ulikuwa kidogo uko tofauti kidogo kimtazamo.
Mimi nilikuwa naamini sana kwenye upande wa Lowassa. Mimi napenda kiongozi. Haya mambo ya vyama, ndio maana nisema mimi mambo ya dini sijui nini makabila, mimi siamini katika hivyo vitu. Hata kwenye upande wa vyama mimi siamini sana kwenye vyama. Naamini kwenye utendaji wa mtu wa kazi. Umenielewa? Nilikuwa naamini Lowassa tangu akiwa CCM.
Lowassa.
Alivyoondoka CCM nikatembea naye.
Ukahama naye.
Umenielewa? Kwa kipindi kile mimi Lowassa angegombea CCM, labda ninge vote kwa CCM. Umenielewa? But this time kuna watu naamini katika wao. Napenda utendaji kazi wa rais. Napenda utendaji kazi wake.
Magufuli.
Yeah, napenda. Naona discipline kazini imerudi. Watu wanaheshimiana. Yeye ni binadamu, sio Mungu kwamba anafanya kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko perfect. Na kuna vitu vingine maybe haviko sawa, but napenda ni mtu ni kiongozi fulani hivi ana maamuzi ya kijasiri. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo mimi navipenda kwa Magufuli. So kiujumla tu niseme ana play part yake vizuri as a president. Yeah.
Na ni mtu ambaye ulikuwa unamfikiria kwenye maisha yako kwamba kama kiongozi anatakiwa hawe kwa mtindo huo.
Nisema mimi nilikuwa naamini sera za
Mtu sera za mtu kwamba mtu kama yeye misingi.
yes. Ndio maana nimekwambia jibu langu, nimekwambia napenda utendaji kazi wake.
Okay. Kwa sasa hivi lile wazo ambalo ulikuwa unalifikiria, kwa hiyo hata Magufuli amelifanya vile alivyokuwa ulikuwa unafikiria.
Nimesema hivi, napenda uchapaji kazi wa Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi nzuri. Labda muda wa kunishawishi haya mambo mengine nadhani time imebaki muda mchache sana. Umeelewa? But napenda. Na nimekwambia ana maamuzi fulani hivi ya kibaba. Unajua rais ni baba. Sisi wote, umeelewa? Nchi nzima Magu ni baba yetu. Ndio maana nikasema njaa ikianguka tutasema na yeye kwa sababu yeye ndio baba. Ndio maana nikasema kuna watu hawatakii, kama kuna mtu ana harakati za kufumba watu midomo ni kosa. Umeelewa? Moja kati ya makosa makubwa kwenye nchi ya kidemokrasia ni kuwafanya watu wasiongee. Umeelewa? Baba ndio anatakiwa kuicontrol familia. Umeelewa? Watoto tusipokula lazima tumuulize baba hatujala. Umeelewa? Baba njaa. Yeye baba atatuambia kuna hili na hili na hili. Tulieni wanangu, mtakula kesho.
Okay.
Lakini Sio baba ifike time asiulizwe, baba chakula hakuna, baba hatujala, baba ada shuleni tunadaiwa. Umeelewa? Lazima tuzungumze, baba hujalipa ada, vipi tunafanyaje? Shule hatuende.
Okay.
Umeona? Baba viatu vimeisha.
Okay.
So ukisema baba asiulizwe, asijue, asikumbushwe sometimes majukumu, maybe anakuwa na majukumu mengi, kuna vitu vingine anaweza kawa anavisahau au anashindwa jinsi ya kuvicontrol. Lazima akumbushwe. Pia kuna familia nyingine lazima zimchallenge kwa mafanikio, kwa kumsema, unaona sisi hapa familia hii sisi tuna vogue. Vipi baba wewe wa nyumba ya pili? Umeelewa? Hiyo hata kwenye maisha ya kawaida inakufanya kama wewe ni mwelewa na unajua nini maana ya challenges, lazima uzipokee na kuzifanyia kazi. Lakini ukiwa ni baba tu ambaye unataka kuona kila kitu unachofanya wewe ndio sahihi, hiyo familia lazima itadumaa. Umeelewa? Lazima itadumaa. Ndio maana nasema rais ni baba. Lazima sometimes apigiwe kelele. Baba tuna njaa. Baba tunadaiwa ada. Baba mama hivi na hivi.
Unadhani kuna namna yote watu wanafunga midomo?
Nimesema hivi, kama kuna mtu anafanya hizo harakati kufuatana na swali uliloniuliza mwanzo,
Lakini wewe unaona kila kitu kiko clear kwa upande wako.
mimi naweza nikaona niko clear, kila kitu kiko clear, lakini wengine wakisema hakiko clear. Hii nazungumza kwa upande wangu.
Lakini kwa upande wako wewe kila kitu.
Nazungumza kwa upande wangu kwamba mwanzo umeanza kuniuliza swali kwamba unahisi kuna mtu anawafumba midomo kwa sababu kuna watu wasikii wakiimba wanaoyaimba au wakizungumza walikuwa wanayazungumza. Ndio maana nimerudi kwenye hii point. Hii ndio hii point ambayo ulianza kuniuliza wewe kwamba kama kuna mtu yupo anafanya hivyo, that's not fair.
Lakini uhuru huo si unao ama haupo?
Mimi nimesema hakuna mtu ashaye kuja kuniambia usiseme kitu fulani.
Okay, kwa hiyo uhuru upo.
Umeelewa? Mimi naamini uhuru wangu bado uko pale pale.
Okay.
Ijapokuwa sometimes nikizungumza kuna watu wanastuka kwa kutaka kulinda ugali wao. Umeelewa? Lakini mimi still bado ni mtu huru. Umeelewa? Na imani kama ni rais, kama ni kiongozi, mimi nilivyotoa wimbo wangu wa Wapo, yeye ndio alitoa kauli ya kwamba niachiwe. Nina imani kama ilikuwa ni kwa moyo mmoja, anajua nini maana ya uhuru wa mtu kuongea. Umeelewa? Anajua kwamba hii ni nchi yenye demokrasia. Anajua katiba ya nchi inamwambia nini. That's why alisema muacheni na aongezee alichoongezea. So mimi kwangu naamini bado na uhuru huo.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Yeah.
By the way, ile project ilitoka au bado inafanyiwa upembuzi yakinifu?
Uzuri wake ni kwamba labda huu ndio muda wake mzuri.
Okay.
Huku tunakoelekea, target yangu ilikuwa ni huko.
Kwa sababu ulikuwa ni utekelezaji wa swala tena kauli ya rais kama ilikuwa kama
Yes. Ni kweli, ni kweli. Ndio maana nikasema huu ni wakati mzuri zaidi. Tunaelekea kwenye campaign. Nimekupa tu wewe hiyo, chukua. Tunaelekea kwenye campaign. So lile swala la rais maybe soon as possible litadondoka.
Ndio itakuwa ni mahadhi ya mtindo gani? Bado itakuwa ni mule mle.
Ni mle mle. Mle mle. Mziki mzuri ni wa hip hop. Hip hop inakupa uhuru wa kuongea maneno mengi.